Wapendwa ndugu zangu, tumekusanyika jioni hii kwa ajili ya kuanza maadhimisho ya shangwera au jubilei ya miaka 25 ya uwepo wa shirika la masista wa Benediktini wa Kawekamo, tawi la Kawekamo. Wao wanalelewa na masista wa Benediktini kutoka ni Ndanda kutoka Ndanda. Na toka wazo hilo limeasisiwa na askofu mkuu wa kwanza Antoni Mayala, ambaye tunamuombea pumziko la milele baba yetu katika nyumba ya Baba. Sasa ni miaka 25 na zaidi, na wazo hilo kweli linazaa matunda. Tulipata bahati sisi kama watoto wakati ule wa jimbo la Mwanza, tukiwa watoto wa kiume, mafrateli wa seminari, lakini na dada zetu Anton, Benedikta Nevumba, alikuwepo Scholastica Mkwaji, wakafuatiwa na wengine, kulelewa na kuasisi wazo hilo la askofu mkuu wa kwanza Antoni Mayala la kutaka kulifanya jimbo kuu la Mwanza kuwa na sura kamili ya familia ya Mungu inayojali na kuwajibika, familia ambayo mfano wake ni uwepo wa baba, uwepo wa mama na uwepo wa watoto. Ni wazo ambalo tunakutana nalo katika ukamilifu wake katika familia takatifu ya Nazareti, lakini kwa uhalisia kabisa ni familia ya Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na wazo hilo ndilo tunaloliadhimisha leo na kumshukuru Mwenyezi Mungu tukishuhudia matunda yake, kwamba mahangaiko ya Askofu Mkuu Antoni Mayala kutulea, lakini zaidi kulilea na kulikuza jimbo la Mwanza, na yeye pia amejenga. Kuna maaskofu wasisi wa jimbo letu hili walisha kuwepo, Lumius, baadaye akaja askofu tulimzoea kumuita Babu Renatus Butibubage, na baadaye alikuja askofu mkuu ambaye alianzisha shirika la masista, na tunakumbuka mahangaiko yake kuweza kulikamilisha wazo hilo. Akaenda, nafikiri ni mara kadhaa, alibisha nyumba za masista kadhaa kuomba waweze kuwalea mabinti zake hapa. Pengine haikuwa rahisi, lakini akaweza kupokelewa kule Ndanda ambako masista walikubali na wakaja, na wakumbuka kina mama Sigirinde na kina mama Mkapa na wengine walikuwepo wakati ule walioanza hiyo kazi ya kuwalea masista hapa. Muda umekimbia kweli. Leo ni miaka 25 ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio hayo, kwamba ni kweli Kawekamo leo ni mji wa masista, unapambwa na kazi nyingi mbalimbali za masista, lakini zaidi unapambwa na sauti za ungamo la Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo masista katika maisha yao na shughuli zao na katika sala zao za kila siku, katika juhudi ya kutaka kujitakatifuza, kujitoa na kujitakasa mbele ya Mwenyezi Mungu, wanaifanya hapa, wakiongozwa na moto ora et labora. Kwenye kitabu hapa, sijui kama ni tafasiri sahihi, lakini ni tafasiri nafikiri ya watu, imeandikwa sala na kazi. Ora et labora, tumezoea kutafasiri sala na kazi, lakini nafikiri tafasiri sahihi ni sali na fanya kazi. Sali na fanya kazi ndio ilikuwa moto ya Baba Benedikto, ora et labora. Ingekuwa sala na kazi, labda ingekuwa orationis laboris.
Orationis et laboris. Hiyo ndio ingekuwa sala na kazi. Lakini hapa tunaambiwa sali na fanya kazi. Baba Benedikto alizoea kusema hivyo nafikiri. Na uwepo wa masista hapa kwa kweli ni mwangwi wa sauti hiyo ambayo daima wanaiishi kila siku, kumuungama Kristo ambaye siku kwa siku wanazidi kumtangaza mbele za watu na kumshuhudia katika shughuli na maisha yao ya kila siku, yaliyojawa na kupambwa na sala kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya Jimbo Kuu la Mwanza na hata majimbo mengine ambayo yamezaliwa na jimbo hili. Kama sisi Bunda hatukuwepo, tulikuwa ni sehemu ya Mwanza, tumezaliwa pia huku, lakini leo tupo. Nafikiri ni kazi hiyo ya sala ambayo imeweza kufanya miujiza hiyo na kukuza imani na maisha ya Kikristo. Leo tuna majimbo mengine, lakini zaidi tuna miito mingi na zaidi tuna ungamo na ongoko la watu wengi ambao wanamjua Yesu Kristo. Nafikiri masista, uwepo wenu na kazi zenu unazidi kuwavuta watu wa Mungu kumjua, kumpenda na kumtumikia yeye au Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu. Maisha hayo ndiyo aliyaishi Baba Benedikto, kama ambavyo liturujia ya masifu, zaburi hizi nzuri ambazo tumezisali na vitikizano vyake vimetuongoza. Somo limetuzungumzia kutoka katika hekima ya Yoshua bin Sira aya ya 6 na ya 7 ya sura ya 50. Somo limetuzungumzia juu ya muungama. Tazama muungama mkubwa kama nyota yenye nuru kati ya mawingu, na kama balamwezi katika sikukuu unang'aa, na kama jua limulikalo, hivyo huyo aling'aa hekaluni mwa Mungu. Ni sehemu tu ya maandiko hayo matakatifu ambayo yanaongelea mtu huyo, muungama huyo, convert, mtu ambaye anamkiri, tunaweza tukasema ni mkiri Mungu. Na unaweza ukajiuliza ni nani huyu anayezungumzwa hapa? Lakini kiitikizano ambacho tumekisoma katika ile Zaburi ya 3 ukurasa wa 5 wa kitabu hiki cha Masifu imemueleza muungama mtukufu wa Bwana Benedikto. Aliishi maisha ya malaika duniani, akawa kioo cha matendo mema kwa dunia. Kwa hiyo sasa anafurahi bila mwisho pamoja na Kristo mbinguni. Baba Benedikto ambaye tumemsifu Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, ana sifa kemkem. Baba mwema, mtakatifu mkubwa, ambaye alijua kuishi upendo wa Kristo na akajua kuuishi kwa kuanzia nyumbani kwake. Yeye ni pacha. Pacha wake dada yake ni Scholastica. Nilipata bahati ya kwenda kwao katika mji walipozaliwa, lakini pia kwenda katika nyumba ambako aliishi na kufia, na pale alipokuwa anatembelewa na dada yake Scholastica, wakazungumza, na hasa katika muujiza ule unaoelezwa wa mvua ambayo Scholastica aliomba, kwa sababu Benedikto alitaka kumwacha na yeye akiwa na hamu ya kutaka kuongea naye. Ni pazuri, na unaona kazi hiyo ambayo imefanyika kwa kweli, unaona uhalisia wa maisha ya Benedikto katika kuitafasiri Injili na kuiishi kwa ushuhuda, kazi ambayo imeendelezwa na wafuasi wake wa Benediktini wa kike na wa kiume ambao wanafuata karama yake hiyo. Ni pazuri na uwepo wa mazingira hayo, lakini na miji mingine ya Kibenediktini unaeleza wazi wazo na uzuri wa Baba Benedikto katika kumuishi Kristo na kumshuhudia siku kwa siku. Bahati nyingine niliyoipata leo nitajisemea mimi, kwa hiyo msinionee wivu. Nimesoma na kulelewa na Wabenediktini katika chuo kikuu cha Benediktini kule Padova, Italia, lakini pia Roma, Sant'Anselmo, chuo cha liturujia. Mababa hawa ndio walinzi wa liturujia takatifu, liturujia takatifu ambayo tunaiishi, kuisoma na kuifundisha au kujifunza miaka na miaka, imelitunzwa na Wabenediktini wa kike na wa kiume.
Na ndiyo maana kutuonyesha hicho masista pia leo wametuandalia Zaburi 5 hapa. Tumezoea kusali Zaburi 6 za kawaida katika sala ya kanisa. Leo tumezisali 5, ni kuonesha kazi hiyo ambayo wanaitenda kuliombea kanisa la Mungu. Basi sisi katika kanda yetu ya Jimbo Kuu la Mwanza, lakini katika kanisa la Tanzania tunanufaika sana na uwepo wa Benediktini ambao katika historia ya uinjilishaji wamekuja mwanzoni kuinjilisha hasa ile sehemu ya kanda ya kusini, mikoa ya kusini na kanisa la kusini ambalo limejengeka katika Jimbo Kuu la Songea. Mzee wetu Baba Ngonyani, askofu mstaafu wa jimbo la Lindi, yuko pamoja na sisi kushuhudia pia namna hiyo ya uzuri wa kazi ambayo watawa wa kike na wa kiume wameitenda katika kanisa la kusini, hasa katika jimbo lake alilokuwa akiliongoza la Lindi. Anashuhudia kazi nzuri ya Wabenediktini ambayo wameifanya. Na nyakati hizi zetu sasa, leo ni miaka 25, tunashuhudia uwepo wa masista katika kanda yetu hapa ambao wanazidi kukua na kuongezeka, wakifanya kazi na kulipamba kanisa la Mungu kwa maisha yao na sala zao na shuhuda zao za kila aina. Na ndiyo maana maisha hayo wanayoyaishi na kuyashuhudia sio ndoto, kwa sababu nikiangalia hapo kuna vijana wa kike wadogo ambao nafikiri wanaona kweli ambacho dada zao wanakiishi na kukifanya ni kitu kizuri. Wangekuwa wanadanganya danganya, nafikiri hawa wasingetokea kuwafuata. Kwa hiyo tunawapongeza Sister Antoni na Sister Benedicta, mmebaki wawili. Tunawaombea maisha marefu. Leo umetukusanya tena. Nakumbuka mwaka huu nafikiri kwa 2003 wakati mnaweka nadhiri za kwanza, na miaka mingine tumekuja tena kula nyama kwa ajili ya nadhiri za daima. Leo tumekuja kwa miaka 25. Miaka 25, umri wa mtoto na miaka 25 anaweza kuwa ameoa, amepata na mtoto. Tunawaombea, kumbe ninyi sasa sio wadogo tena. Kwa hiyo tunawaomba mzidi kudumu katika kuitetea imani, lakini zaidi katika kutangaza uzuri wa karama ya Kibenediktini, uzuri wa maisha ambayo Baba Benedikto aliyatangaza na kuyaishi na kuyashuhudia. Masista sasa mko wengi, tunawaombea mafanikio katika shughuli zenu za kila siku. Mtende kazi kwa bidii, salini, salini na fanyeni kazi. Ora et labora. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunawapenda.